Wax it, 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 wax it. Thank you very much. Thank you. Thank you. Hey, fire si fire. Fire si fire. No mercy, no ma.
Huku ni wapi niko? Kwani niko nchi ingine?
Iko karibu kufika.
Ona Bien manze, Bien ona. Wangapi wanazo na kichwa ni matope.
Ati?
Niaje Bien manze? Nisalimia hata tuko kwa event, tumekupata kwako manze.
Kiasi tu.
Niko excited.
Kidogo na kucall.
Unaona hata neighbor wako. Ni mimi nawaleteanga hizo machipo na mtura. Mimi nafanyanga kazi ya delivery manze. Si hata ni plug kwako niwe nakuletea manze. Mimi ni fan wako mbaya.
Si mimi.
Ile part tunasemanga ukipandisha nani? Ndo manze.
Eh, mrembo.
Hey.
Lakini si mimi.
Enyewe si wewe, nimesikia unanuka pilipili hoho.
Si mimi.
Bien wakulipi.
Ah.
Wale ni kufanana mnafanana. Usikii msee kwa umbali anasema ni Bien.
Nakufanana. Ukweli?
Lakini unajua heri wewe mnafanana na msanii. Mimi msee nafanana na yeye.
Mhm. Yeah.
Usikii ndio ametoka Kamiti. Alikuwa ameshikwa, sasa anauza vichungi tao.
Ameshikwa.
Lakini manze, na appreciate ningechukua picha but mimi si fan wako. Mimi ni fan wa Bien.
Achukua tu. Acha nikucholee simu uchukue.
Nachukua nini? Mimi kitu nitakuchukua ni ngumi. Ah, lakini na appreciate manze unanichelewesha jo.
Haina shida.
Ungeniambia before nishuke bike si wewe. Madam, I'm very sorry nimechelewa. Yeah, yeah.
Wewe shida yako ni gani? Umechelewa ukifanya nini?
Yes, nimepatana na celeb fake pale akani waste your time.
Unachelewa ukifanya nini? Celeb fake wapi? Watu wa delivery siku hizi mko na pole pole sana.
Hujui kudifferentiate celeb.
Eh, shida yako ni gani?
Nimewaletea simu nikeleleshe.
Eh, nini?
So you will make the payment rate ni 5 star.
Ati 5 star. After umechelewa hivyo.
Hizo ni nini terms and conditions za kampuni.
Terms eh.
You have to rate.
Mjieke.
Thank you. Unaweza ingia.
Wewe biganto.
Next time.
Wewe.
Mnakasirika na kumbe hata si kwenyu hapa.
Nimekwambia ni one star, rating ni one star. Kwenda huko.
Ah, mama seti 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 basi kama keki seti nalia baba mtoto wa baba. Yaani na nyinyi media houses mnapenda udaku sana. Sasa nimewaleta kwangu saa hii na hata sikuwa nimejipanga mnakuja.
Si ndio umetuita hapa hivi Bahati, ni umetuita hapa.
Eh? Okay, ni sawa basi. SP Mbazo amefika.
Eh, wako huku wote.
Mpasho Gram iko ndani. Kalondu amefika. Though Kalondu ni hater ule.
Kalondu ako huku.
Anyway, so leo tuko sad sana. Leo manze mnasikia baba ametuacha na unajua kitu inaniuma sana ni juu mi nimekuwa msee close sana na baba. Tumeongea na yeye hadi last minute ndiye akaniacha, akatuacha. Actually si ati amewaacha, ameniacha mimi.
Unaweza prove aje watu mlikuwa mnaongea na baba?
Nimeongea na baba hadi leo saa 8 mchana. Alafu by saa 9 mchana nasikia baba ametuacha.
But alituacha asubuhi.
Alituacha asubuhi. Na unajipeaje kazi ya DCIO hapa hivi na umekuja umbea? Ndio nilijua lazima mge doubt. So maana niko na hadi proof, niko na screenshots hapa hivi. Hebu angalia hizo screenshots. Ama huyo ni mama?
Ni baba.
Eh?
Ni baba.
It's so sad kupoteza mseka huyu, but tunaomba sana baba aliye mbinguni atusaidie tukuwe na amani kama Wakenya.
Baba mgani juu for now ni wawili.
Oh, sahi baba ni wawili wako mbinguni. Nasema Mungu Baba atusaidie, lakini baba pia yeye afanye nini? A rest in peace. Ama kuna maswali ingine?
Ah, bwana.
Kama hakuna maswali ingine?
Tunashukuru.
Ni sasa ni umbea mmekujia, mnapenda umbea sana.
Tunashukuru lakini
Naona Kalondu amefika, hebu tutoke, nataka tuishe kama akifika pata tushamaliza. Ah, sasa bye bye. Tafungulia mbwa ziwaume saa hii. Wait, so cameraman, si nimekwambia cha kurekod kwa miguu? Eh? Can you focus hapa hivi? Fanya haraka nitoke hapa, Joy kingi hapa hivi nitamelt.
you know you have called me with a short notice, lakini lazima ningekuja due to the respect of baba. For me as an area MP, yangu ni kusema we are very sorry and very condolences. We loved baba, lakini baba yetu sisi wote akampenda zaidi.
Lakini mheshimiwa, ni juzi tu ulikuwa umetuambia umetoka kuongea na baba na alikuwa healthy and kicking.
Hapo kwa healthy and kicking, mi nilisikia na mheshimiwa mwenzangu akisema ako healthy, hapo kwa kukick ndo sijui nini ilifanyika. But for me I can say hiyo maneno nilisema nimeongea na baba ni makosa ilifanyika. Kwa simu yangu nilipiga, nimesave baba wawili. Kuna baba yangu mzazi na kuna baba Raila Amolo Odinga the late. But sasa nikipiga nilipigia ni baba yangu alichukua, sikuangalia. Nikamuuliza uko salama, akaniambia niko salama mimi, kila kitu iko shwari, sikujua. But for the good thing as Kenyans we can say baba did good job, but the best thing pia ni kwamba tumebaki na baba mmoja.
Ndio.
We have lost one baba, but tuko na baba mmoja na ambaye ni baba yao Mr. Ferdinand.
Ndio.
Ako in safe hands, pale ako ndani, ako salama. In fact hata nataka nimpelekee uji sahi kwa sababu we have to take care of the next baba. We cannot lose all the babas.
Ndio.
Yeah, so baba yao we shall look after you na tuko salama kama nchi. And then I would like to say it's very unfortunate.
And we should celebrate Baba, amefanya kazi mzuri sana kwa nchi yetu.
Na
Siku ingine ukichelewa kwa nyumba tunachana.
Wewe unataka nikuje saa 1 kwa nyumba, kwani mimi mnapika sapa?
Mbona uchelewe?
Ni mimi unanipika na hii kitambaa ilikuwa kufunika meza hii.
Eh, we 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 we, check check. Usijaribu kupiga mwanamke, what is going on here?
Huyu ni mdemu yangu na amenichosha, ananipandisha sukari.
Bro, ni demu yako na anakaa hivi, mwanamke ni kutunzwa. What do you mean?
Sina mtuza. Hii ni kitambaa ni ya kufunika meza hii.
Do you know for my I know hata from the look of things wewe unakaa kuna makosa.
Mimi.
Si ni kweli? Am I lying?
Kweli kweli.
Bro, dem ni kutunzwa, sawa sawa. Au ukikuavoid vitu kama hizi bro, kama saa hii dem yangu amenitapa hivi, tunafaa kupatana hapa hivi chini, sawa sawa. Ameniambia anataka kunisurprise, anataka kuniambia kitu fulani, sawa sawa.
Unaona msurprise ama ni ana kusurprise?
Hii maua tu nimebeba tu just on a random day kumwonyesha vile nampenda. Kwa sababu hawezi kula maua peke yake, nimenunua hadi chocolate nimpelekee, sawa sawa.
Pia huyu namununulianga.
Tunza dem bro, tunza dem bro, hawezi kucheat bro. Hata kuna nguo unaweza vaa, dem hawezi kuchukulia serious.
Siwe
Unavaa nini hii?
sina kafi.
Ukivaa hivi unakaa kama gaidi. Vaa official, dem anakuchukulia serious.
Napenda hii type.
Kuna vile unaweza dress, dem venye uta dress ndio dem atakuwa dress, sawa sawa. Hello. Bibi, nakuja hata sasa nakuja hapo hivyo sasa hii.
Sije kununulia mhogo ya kuchemshwa na ukiwekewa kachumbari.
I love you more. Cheki bro. Twende hivyo, learn from me. Come and learn from me.
Uombe sana ni learn. Juu nisipo learn.
Let him learn. Come and learn from the best.
Na hizo
Hata ndio hiyo hapa hivi. Hi babe.
Eh eh.
Niletee maua.
Ah, ah, sitaki hizi maua zako.
Okay, na chocolate?
Hata chocolate sitaki.
Okay, anyways.
Ah, usiniguze. I am sick and tired of this relationship.
Okay, what is it? What is it? Umeniita umeniitia nini?
Nimechoka na wewe.
Mbona?
Eh, nimechoka na wewe. Unashinda ngoma umeniaibisha. Sasa hizi ni mani umevaa.
Si ni official?
Ma official kila saa. Ah.
Babe, si nilikwambia na official ndio siku nitai make it official ikuwe ni kitu umezoea. Okay, anyways. Wewe ni nani? Na usiniambie huyu ni kazini yako juu ni nyeusi na wewe ni nyeupe.
Eh, eh, nimekuja hapa kuambia leo eh.
Ah.
From now on, this is my new boyfriend.
Huyu ndio boyfriend yako.
Eh.
Sasa babe, unaniacha unaendea mtu kama huyu?
Eh, huyu ndo nataka.
Angalia hata venye anavaa. What do you mean? Hata bro unavaa bata. Kwani hukumaliza kuvaa bata ukiwa primary?
mwalimu. Mwalimu, mbona unalia mwalimu? Hebu nichukue hii chocolate.
Ah.
Shika maua.
Takupiga ngumi.
Sasa ule mpenzi wangu nitamwambia aje?
Eh, takupiga mangumi saa hii.
Ungepiga huyo jamaa. Unamuuliza anavaa bata ulikuwa hata avae kuku.
Usi lete hiyo chocolate hapa ndio nitakula nao ugali usiku tu.
Sasa ndio nakwambia, nikamwambia mama Wambui ndampatia pesa yake, lakini hakuwa anasikia. So time nilikuwa namtuma ndo akaanza kujifanya ati natuma pesa yako usiniweke sijui kwa group ya chama. Nikamwambia anisaidie na vitu zenye nilikuwa nimempatia, anaanza story zake, na mimi nilikuwa nimekuwa kwa number 1. Nilikuwa nimekuwa kwa number 1, najipata nimerushwa hadi huko chini. Chama inafuata mtu anataka nini exactly. Na hiyo ndio kitu nilikuwa nimemwambia, shida yako ni gani wewe? Kiasi kwanza nakupigia. Wewe sinakwambia nipatie remote, uko unaenda kutafuta nini?
Mom, remote iko hapa.
Remote. Remote. Nipe remote. Ndio hii remote.
Na wale wa kuuliza ati oh, hii uga ni ya color gani, mwache pia kuniuliza ati uga ni ya color green ama ni ya color gani. Kwani mnataka kukula uga ama mnataka kuuliza ni ya color gani? Hmm? Na si ati pia mkinunua hii uga pia mtanisaidia sana. In fact hata mkikuja kwa hii duka yangu si ati mtanisaidia sana. Na bado pia kuna wale pale ati wanauliza ati oh, kuna delivery, kuna delivery. Wewe unataka nikuletee uga kwako na ni wewe ndio utakula. Hmm? Hmm? Tuache kukua na ujinga. Wewe kama unataka kukujia uga, wewe kujia uga. Wacha hiyo ujinga yako ya kuletea delivery. Kwani unafikiria hapa tuko Amerika? Ati oh, mnaleta delivery. Mimi sina hiyo masaa kukuja kwako na kuletea uga. Halafu pia oh, unajua mnasema kama mimi ni mrude. Mimi sio mrude. Ni ile tu sitaki pia kuentertain watu sana. Kama unataka kukuja kwa duka yangu, wewe kuja. Hii uga na vitu yote iko hapa hivi. Wewe wacha kunisumbua tu. Wa. Wala.
Thank you so much for watching till the end. Make sure you like, share, comment, and subscribe. Bye guys. Mwah.